Aje ndugu yangu?
Ni safi ndugu yangu, safi ndugu yangu.
Shati liko wapi?
Kwa furaha tu, furaha imezidi kipimo yani.
Eh?
Tumempapasa Masabiro kwa furaha, furaha imezidi na tunatupa shati.
Imekuwaje ni mpaka umevua shati?
Furaha baba. Furaha.
Yaani umepeleka wapi au umechana umetupa liko wapi yani?
Nimetupa tu bwana. Si unajua furaha hii Barcelona bwana. Shati tunaenda kununua tena GSM pale.
Kwa hiyo unarudi hivyo hivyo mpaka nyumbani.
Hela sio tatizo. Haina tatizo.
Eh.
Haina tatizo kaka. Yeah.
Endelea na
Kiwango cha leo umekionaje kwanza cha timu yako?
Kiwango kiko vizuri, tunamwona Yakubu anafunguka, Sarpong anaanza kufunguka. Tunaona pasi mpaka 15 zinapigwa na ushindi wenyewe umeona. Watu muda wote wako kazini tu. Sio kama ile Yanga mwaka jana. Yanga ambayo mtu anadondoka ovyo, sasa hivi Yanga wanainuka, wanacheza football, ngoma inapigwa
Kwa vile hana shati tunamzawadia. Kwa vile hana shati tunamzawadia.
hapa. Kwa Yanga sasa hivi ni burudani.
Unaona maana?
Wenyewe tunasema Barcelona.
Atarudi mpaka nyumbani anawakilisha.
Unacheza mpira wa kiwango cha juu sasa hivi. Mtoto akija tunampiga kidude tunaondoka zetu.
Unahisi kwa performance ya leo ndio ubora wa Yanga ambao mnauhitaji kama mashabiki?
Bado kidogo, lakini tuna ubora umeshaanza kuonekana kwa sababu football sasa hivi inaonekana tofauti inavyotoka mwalimu Zlatko. Kwa hiyo sasa hivi ubora wa kazi unaonekana na mpira unaonekana. Kiwango cha mpira kinaonekana sasa hivi. Tunamuona kama Sarpong sasa hivi Sarpong anaanza sasa hivi na magoli 5, kazidiwa magoli 2 na anaongoza ligi. Na anaongoza mfungaji wa juu ambaye yuko juu yake. Kwa maana Yanga sasa hivi ina perform vizuri. Muda wote watu walikuwa katika raha tu.
Wewe unahisi ni maeneo gani ambayo Yanga waendelee kuyafanyia kazi zaidi kwa ajili ya kupata hicho ambacho nyinyi mashabiki mnakitaka?
Sasa hivi Yanga Africa tunahitaji midfield ya juu ambayo yule wa kutoa pasi za mwisho, mwenye pasi za mwisho.
Pasi za mwisho sasa.
Na nadhani dirisha dogo atakuja.
Atakuja. Kuna mtu
Na atapokuja atapigwa mpaka mabasi, atapigwa mpaka magoli 4 5 hayo yanakuja yanatengenezwa yani. Sio masiala. Wote tutakuja kufurahi mpaka nyinyi waandishi wa habari wenyewe mtafurahi. Nadhani hata leo kidogo mlikuwa mnaamsha pale.
Bazonkiza.
Sio masiala.
Unaonaje kuhusu viporo vilivyobaki? Yani kwamba Simba kuna viporo vingi sana, mmepita Simba pointi 11.
Ndio.
Unaona ni njia ya ushindi kwamba mnaweza mkachukua ubingwa kwa staili hiyo, au ni kwamba wanaweza kupoteza Simba wakachemka inakuwa?
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba sisi safari hatufungwi. Tunachukua ubingwa bila kufunga. Tunachukua ubingwa bila kufungwa. Simba viporo vyake na kuhakikishia ndani ya viporo alobakisha hiyo lazima atapoteza japo kimoja. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa.
Kwa Azam kule.
Aha.
Sisi tunaenda kuchukua ubingwa safari hii.
Nani leo alikuwa mchezaji bora wa mechi?
To me Sarpong.
Sapo.
Sapong ananifurahisha kwa 100%.
Kwa hiyo nini kinachofuata kwa Yanga? Unaona ni soka lililovutia kwamba mechi zinazofuata itapiga ndi kama hii au ndo kama ile kwamba tipu moja shamba moja gereza?
Hapana, wewe mwenyewe umeona hapo kuja kazi ni zaidi ya hapo yani. Iwe polini iwe taifa. Sisi tunapiga mziki ule ule.
Aha. Bwana, shukrani sana. Jina nani?
Asante, ndio Ramadhani.
Wa wapi?
Natoka Tegeta huko.
Tegeta. Hapo hapo. Aingie mwingine mwana hapo tu nani? Ingia hapo mzee.
Imani hapa.
Bwana, sawa.
Japokuwa sijavaa jezi ya Yanga.
Hebu tuambie ndugu yangu.
Ndio.
Ielezee timu yako leo kiwango chake nini, elezea furaha yako leo.
Yaani Yanga kwanza iko vizuri. Sio, umenielewa? Yanga yuko vizuri. Tunamsubiri Ntibazonkiza asaidiane na Tuisila. Sio, umenielewa? Tunawaomba viongozi wetu wamwangalie mchezaji ambaye ataweza kusaidiana na Tuisila, wamwage maji, na katikati pale tunamtaka namba 9 ambaye atakuja kuwakilisha. Yaani magoli tunataka safari magoli tupate na point. Makambo jamani, arudi Makambo. Please. Viongozi tunaomba Makambo aweze kurudi, akisaidiana na Tuisila tutapata matokeo mazuri ambayo sisi wananchi tunayataka. Wananchi walikuwa wanatukimbia, mashabiki wengi walikuwa wanahamia Simba wanahamia Azamu, Yanga ilikuwa mbovu. Sasa hivi Yanga wanaamua kurudi, mashabiki wengi wanaamua kurudi. Kuna mashabiki ambao wanachipuka, wanakuja sasa hivi, inabidi waipende timu hivi, yani ifanye vizuri ili waipende vizuri.
Kwa nini unasema mtaka Makambo wakati striker leo Sarpong kachukua bao 2 na yuko kwenye mbio za kiatu cha dhahabu?
Ya, siku zote usimtegemee striker moja. Sawa eh? Leo ameshinda, amefanya vizuri, lakini inaweza ikatokea emergency, ameumia au amepata majeraha, inabidi apate mtu ambaye akusaidia naye tuweze kupata matokeo ambayo tunayahitaji.
Kwa nini ni Makambo tu? Hamna mastriker wengine ambao unaona wanaweza kafiti pale Yanga?
Wapo, lakini Makambo ni mmoja kwanza. Makambo ambaye tunamkubali, tumemwamini na tushawahi kumuona. Kwa hiyo tunamtaka mchezaji ambaye tumemuona na tunamkubali siku zote.
Unahisi kwamba sababu iliyomfanya aondoke haipo sasa hivi au ni unajua aliondoka sababu gani kwamba mpaka arudi sasa hivi? Inawezekana kikwazo kile cha kuondoka bado kipo.
Inawezekana akarudi, hiyo viongozi wakifanya, hamna kitu ambacho kinashindikana endapo utakuwa na nia ya kufanya hicho kitu, anaweza akarudi. Kwa hiyo haijalishi kwamba alitoka kwa njia gani, mchezaji anaweza akacheza sehemu yoyote na viongozi wafanye bidii ya kumtafuta Makambo aweze kurudi Jangwani.
Kiwango cha timu yako leo kimekuridhisha ni tofauti na siku nyingine zote au leo ni zaidi au ukionaje?
Yanga mimi naikubali siku zote. Ikitokea kupoteza michezo, kuna kupoteza alama, yani kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Kwa hiyo ni kawaida, lakini japokuwa hatujawahi kufungwa na timu yoyote kwanza duniani.
Dunia nzima tujafungwa. Yaani timu nzima ambayo haijafungwa ni Yanga peke yake. Dunia nzima ni Yanga peke yake haijafungwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga iko vizuri, mashabiki tujiamini kutokana na timu yetu iko vizuri. Tujiamini. Safari kombe ni ya kwetu.
Simba unawaambiaje? Unawapa ujumbe gani?
Simba nawaambia huyo mpumbavu wao huyo Haji Manara huyo, sawa anayezuia watu wakaingia uwanjani. Huu uwanja sio baba yake. Huu uwanja yani Mkapa amejenga uwanja, mtu yoyote anaruhusiwa kuja kuangalia mpira na anaruhusiwa kuja kufanya chochote, ni mradi tu tusivunje sheria. Yani ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuangalie mpira, mashabiki tujaze uwanja, kwa sababu uwanja wenyewe kwanza unatakiwa serikali wapate hela. Tunapokuja kujaza uwanja, mashabiki wenyewe wanapata kodi humo, wanalipa kila kitu na hela wanapata. Kwa hiyo cha msingi yeye asizuie uwanja, kwa uwanja ajenga baba yake.
Asante.
Umeelewa? Huu uwanja umejengwa kwa ajili ya Watanzania wote, wanaweza kutumia huu uwanja.
Sema bwana, shukrani sana. Jina nani?
Naitwa Rushdi Yazid.
Wapi?
Naishi Chamazi.
Asante sana Rushdi.
Yeah.
Unaona pasi zinavyopigwa, zinapigwa ndani, zinapigwa nje, watu wanachukua wanaondoka. Yanga alistahili kushinda zaidi ya goli 4, lakini kutokana kwamba ndugu zetu kwenye ufungaji wa bovu kama ndizi kisukari, ndio maana ukaona matokeo yale. Hata yule Ipe mfupi ambayo Yakubu, yani beki nani goalkeeper alienda Msongola kwa makusudi, yeye afunge goli la pili amalize shughuli, lakini alitoa nje kutokana ndio walivyozoea. Yanga tu upumbavu wao, walitakiwa washinde hata goli 3 4, lakini kwa kuwa ndo masweka wao hao kina Yeipe mfupi wameshindwa kunanio kufunga magoli mengi, lakini leo walitakiwa wafunge. Lakini sisi hatuna shida. Kuna timu tunajua zinahitaji kuweka rekodi kufika wapi kwenye nafasi. Azam amepoteza ushindani, lakini sisi ni wakubwa kuliko Utopolo. Utopolo yeye ashindane na Azam, lakini sio Simba. Umeona? Ina maana tukipiga hesabu kwenye Simba sisi tutamzidi Utopolo ponti, tutamzidi ponti zaidi ya 7, 8 mpaka 10. Kwa hiyo tumeenda kimataifa na tumeonyesha mfano ulio sahihi kwa kuwafunga watu goli nyingi. Umeona? Ina maana tutakaporudi hapo, kila anayostahili kupata adhabu yake takatifu atapata, na adhabu itakuwa mujarabu kabisa. Hatutaweza kushinda kama huu ushindi wa Yanga kama wanandizi kisukari. Yaani goli 1-0 sisi hiyo Simba hatuna, tutawapiga nyingi. Ndio maana Yanga katika mechi zake zote alimpiga Coast 3 tu, kwa kuwa GSM alileta jezi saa 8. Ina maana itifaki ilizingatiwa, lakini wote akishinda 2-1, 1-0. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa kila timu itakayokuja, tutawapiga nyingi sana. Hatuna wasiwasi. Wacha tunaniu, tunaomba Utopolo kwanza watushangilie, kwa sababu hawatakuwa chochote, kwa sababu FA tutachukua na club na hii ligi ya kawaida tutachukua. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo. Umeona? Tutakuwa hatuna shaka juu ya hilo. Ligi zote hizo tutachukua. Kwa hiyo Yanga watuombee dua tufike mbali, ili mradi na wao wapande ndege.
Si tuongeze sauti, sio tunatembea na vipaza sauti. Nilishawaambia TFF watugee kombe letu mapema, maana huyu nilomdunda leo alimdunda Simba.
Subiri.
Sasa nilimwambia Masau Bwire juzi kati kwamba anavyoongea abakize maneno ya kuongea, la sivyo atakuja kuziacha simu zake.
Jana
Hivi ninavyokueleza sasa hivi kayasahau masimu yake. Mimi nimekwambia hii Yanga, na ndio maana mimi sikutaka kufunga magoli ya penati. Maana ningemfunga goli la penati wangesema tumebebwa. Sasa tulikuwa tunapiga zile zinaitwa misery director. Angepata golikipa ningemua
subiri, subiri, subiri.
hii Yanga ya sasa. Yanga ya sasa. Yanga ya sasa. Yanga ya sasa. Yaani wa kufananisha hapa Tanzania hayupo, labda umlete Barcelona. Na ndio maana huyu hawa watumwa walitumwa waje watuzuie sisi tusipate pointi 3, wakajaribu kusawazisha.
Jana tuliwaambia hivi. Jana subiri. Wewe subiri. Subiri, subiri, subiri baby, subiri. Subiri. Subiri baby.
Sasa Yanga hii, yani kusawazisha ni sawasawa ukatembea sehemu ya nchi kavu, lakini Yanga hii hata kwenye matope inatimua vumbi. Ushawahi kuona matope yanatimuka kwenye vumbi? Mimi nimekwambia hii Yanga ya sasa unavyoiona, sawa, haitumii uchawi, haitumii mganga kienyeji.
Waambie.
Umeona juzi jana hapa juzi mapaka na manyau yametawala uwanjani, bado amepata sare. Waganga kienyeji wale wameshakata pumzi.
Kombe hili watu waachie sisi wananchi ambao sisi tunatumia mpira ambao wa mazoezi. Kama nilivyokueleza, kocha huyu anaitwa Kaze. Unajua hii t-shirt nimeivaaje? Subiri nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe. Kill day, kill day program. Kocha. Kill day program. Kill day.
Inamaanisha nini?
Kill day program. Kocha. Ina maana Kaze ana program za kupiga kuanzia nyuma kwenda mbele, anapiga upande na kushoto. Yaani Yanga hii watokee kombe letu, wakutuzuia sasa hivi hatumuoni. Huyu ambaye anatumia mapaka na manyau yalikuwa analia juu jana hapa.
Wengine wanasema kwamba bado kuna viporo vyao wakiendelea na ligi ya
Dada, nikueleze kitu. Kule kwetu sisi vipolo, yani ni kila usiku nikaona kimelala, asubuhi mimi natupa jalalani. Kwa sababu vipolo ndio maana unakuta asilimia kubwa unakutukuta kitoto kidogo kina kitambi. Sasa wewe una hela una kitambi umekitoa wapi? Minyoo hiyo, minyoo. Kwa hiyo nimwambie Simba hivyo vipele ambavyo wanavitegemea hata minyoo. Mimi nimekwambia huko alikokwenda huko jana wenyewe hapa amejitahidi, wamesaidia saidiane mapaka mapaka manyau. Wewe yalikuwa naliaje?
Tuachane na hilo, mechi zinazofuata, je, mtapata ushindi?
Dada, katika mzunguko huu wa kwanza bado mechi tatu zote nimewadunda dunda. Nani wa kunizuia tena? Dodoma Jiji walisema Azamu, walisema Azamu, Azamu nimempiga huyu mwenyewe, huyu kampiga Simba hapa goli moja, nimempiga nani? Dodoma, Dodoma, Dodoma timu gani?
Kitu kimoja, unajua kadri ya siku tunazidi kutokuamini kwa sababu tulivyokuwa tunafikiria na tunavyokuja kuviona uwanjani ni vitu viwili tofauti. Unakuwa ujutii kutoa 5,000 yako au kiingilio chako kuja kuiangalia Yanga. Umenielewa bwana? Yaani mimi naona kila siku tunapata furaha. Ila mimi leo nimefurahishwa na jambo moja sana. Kabla mpira kwanza nilikaa sehemu moja hivi na Masau Bwire. Mpira ulivyoisha nimezunguka nimekuja kuonana naye, kuna muiza ndugu yangu vipi? Style niliyomkuta nayo kusema unajua ile midoli wanaovalishwa nguo Kariakoo wale ya matangazo ya midoli ile kama mijitu inakaa hivi. Masau Bwire kaka vile ndani ya nusu saa. Sasa kamuiza ndugu yangu vipi? Anijibu. Mwisho wa siku kuna mwenzie anakuja kumuita anafanya hivi mkono, anatetemeka. Nikamwambia jamani muacheni, muacheni. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu Masau Bwire, Yanga hii sio Yanga ile. Yanga hii imebadilika. Hii Yanga sio ya kuipapasa. Yaani Yanga itakuletea matatizo, inaweza kukupa hata ugonjwa wa kisukari au pressure. Kwa hiyo unaposikia unakutana na Yanga, unatakiwa uwe na discipline Masau Bwire. Maneno alopolopo mwachie Haji Lokore kwa sababu ndo mwenye staili zake au maneno hayo. Lakini Masau Bwire, kwanza sisi tunakurespect. Tunajua wewe ni mwongeaji ambao ukiamua kuongea unaongea kispoti, unaongea kimichezo. Timu yako ikielemewa unasemaga ukweli. Timu yako ikifanya vizuri unatamba na vizuri tu. Lakini kwa mchezo kama uliochezwa leo, wewe mwenyewe Masau Bwire mpaka umeshikwa shoku leo, umeuona kwa sababu ni mchezo ambao yani umekushtua, ukutegemea. Umenielewa bwana? Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba wapenzi wa Yanga tuendelee kuwa na subira, tumwamini mwalimu, tuamini wachezaji, mambo mazuri yanakuja next season kwa sababu Saido yupo jukwani leo, lakini mechi ijayo pia yupo jukwani. Baada ya mechi hiyo atacheza, tutaona, kwa sababu wewe mwangalie leo Kisinda kitu alichokuwa anakifanya. Sasa pale tungempata kama yule Saido anapiga tu vichwa. Pap, ina maana leo tungeshinda magoli zaidi ya 10. Mimi niseme tu Yanga itakuwa vizuri, kwa hiyo tuwe wavumilivu.
Mnaenda sasa, mnaondoka, mnaenda kucheza na Mwadui, lakini pia mnacheza na Ihefu na Prison. Bonge ya mechi ambazo ni ngumu kwa upande wenu. Prison wamewakazia Simba, lakini pia na nyinyi mnaenda kucheza. Unawaambia nini sasa wanayanga kuelekea kwenye mechi hizo ili kuhakikisha mnaondoka na alama tatu?
Kwanza mimi niseme jambo moja. Kiukweli kwa staili tunaoenda nayo sina off tena kwa kuihofia Mwadui. Yaani siwezi kujenga tena hofu. Japo tunaelewa mpira una matokeo matatu. Na sisi mashabiki wa Yanga asilimia kubwa tunakuwepo tunapokea matokeo kwa staili yoyote. Kwa mfano tukitoa suluhu, japo tunatengenezaga malalamiko, tunaonewa, lakini kuna muda tunaona kabisa hii suluhu pengine sio wenyewe tumesababisha. Lakini hata ikitokea tunafungwa, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo, lakini hata ikitokea tunafungwa, sisi wenyewe tunasema kabisa hii mechi tumefungwa kutokana pengine labda performance ya wachezaji wetu haikuwa nzuri sana. Lakini kwa staili ya timu yetu inavyocheza na mabadiliko ya kadri na kadri, mimi na imani tunaenda kupata matokeo na sina sababu ya kumhofia Mwadui. Na sio Mwadui, hata EF tunaenda kukutana naye. Tumeonyesha tuna spirit nzuri kwamba tuna msemo tunatakiwa tuutumie sasa hivi. Ajai na aje. Yaani ajai na aje yoyote, ajai na aje, hatuchagui. Ajae atoki mtu, ajai na aje.
Yanga hii hatoki mtu.
Yaani mimi kwanza naomba Mungu dirisha lifunguliwe. Naam sana na huyu Saido.